Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA leo imeendelea na kampeni ya matumizi ya mashine za kodi za kielektroniki za EFD, ikiwemo kukusanya taarifa za namba za utambulisho wa mlipa kodi, yaani TIN namba za utambulisho wa mashine za EFD za eneo la biashara, namba za simu za wamiliki wa biashara pamoja na aina za biashara. Akiongea kuhusu kampeni hiyo, afisa msimamizi kodi wa TRA mkoa wa kodi wa Kariakoo jijini Dar es Salaam, Bwana Paul Ramadhani anasema.
Timu ya EFD tuko mkoa wa kodi wa Kariakoo, timu ya mkoa, na zoezi la leo linalofanyika ni ukaguzi wa matumizi ya mashine ya EFD, na zoezi hili ni endelevu, timu ya mkoa, na zoezi la leo linalofanyika ni ukaguzi wa matumizi ya mashine ya EFD ikiwa pamoja na kuchukua taarifa kwa wafanyabiashara. Vile vile zoezi hili tunalifanya kuangalia kwa wafanyabiashara ambao tayari watakuwa wamesha qualify kiwango cha kuandikishwa kwa VAT, tutafanya zoezi hilo. Matumizi ya mashine za EFD, zoezi hili likiendeshwa kwa usahihi linatusaidia kukusanya kodi ya ongezeko la thamani ambayo vile vile itasaidia katika ujenzi wa miundombinu ikiwa ni pamoja na kutoa huduma za kijamii kwa maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Wito wangu sasa kwa wafanyabiashara, mara wanapofanya mauzo watoe risiti za EFD. Pia na kwa wanunuzi wote natoa rai, mara wanaponunua bidhaa au kupatiwa huduma aina yoyote, pia wanatakiwa wadai risiti.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara wa Kariakoo wametoa maoni yao kuhusu zoezi hilo na hapa wanasema.
Mi naona zoezi hili ni zuri kwa sababu wanapopita na kukusanya kodi, wanasema kwamba inasaidia mahospitali kununua vitanda, kununua madawa, inasaidia kutengeneza barabara, inasaidia kulipa walimu mishahara, inafanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo kwa zoezi hilo mi naona ni zoezi zuri, na pia wakipita kutukumbusha mara kwa mara, kwa sababu sisi ni binadamu tunasahau. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri, naweza nikafanya leo, kesho, kesho kutwa, siku nyingine nikasahau. Kwa hiyo ni vizuri wakiwa wanapita kwa ajili ya kutukumbusha kulipa mapato. Mimi nawashauri kwamba watoe risiti za EFD ili kusaidia serikali kufanya kazi yao vizuri inavyotakiwa kufanya.
Kwa zoezi hili la kupita TRA kwangu mimi sioni usumbufu wote, kwa sababu na kingine na ni wenyewe wapo kwa wajibu wao ni wa kutukumbusha sisi jinsi ya kukata risiti na umuhimu wa kukata risiti. Risiti ni wajibu wetu sisi, ndo wakala wa jinsi ya, yani tunawasaidia serikali kupata kodi. Maana sisi inabidi tutoe risiti ili serikali ipate kodi, na kodi ambayo inabidi wananchi ndo tuwakatie risiti, watoe ile hela irudi serikalini. Ni muhimu kwetu, na kutokata risiti ni kosa kisheria.
Kampeni ya matumizi ya mashine za EFD inayofanywa na TRA ni zoezi endelevu lenye lengo la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanajenga utamaduni wa kutoa risiti halali za EFD kulingana na mauzo au huduma wanazotoa, na wanunuzi wanadai risiti za EFD pindi wanapofanya manunuzi hayo.